Because a lot of people lie all the time. Some of them now lie like a career. It's like that's what they went to school to be trained. I frankly don't like spending time commenting on some of these flippant and petty political things. Because people lying, they lie about anything. They can't tell you anything. Probably the only truth about them is their name. They lie all the time. It's saying things that don't exist. Instead of now going to embarrass themselves in that kind of manner where you know you say things that don't exist.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Fred Matiang'i kuweza kumstua Rais Ruto. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi vijuzi Fred Matiang'i alionekana kuweza kumstua Rais Ruto zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Fred Matiang'i kuweza kuwasili upande wa Ukambani na wafuasi wake wakaonekana kuweza kumwambia aweze kupigania ama aweze kurudi jukwaani kwenye siasa na kuweza kupigania kiti cha urais, ambapo walimkaribisha wengi kwa wengi. Ukikumbuka pia kuna huyu anapigania.
Tusurrender, Wiper tumesurrender, okay? Tunasurrender sasa tuingie serikali, kwa hiyo tunawachwa nje. Hatutaki hii serikali, tutaunda serikali ambayo inakuja. Wangapi wanaamini tutaunda serikali state? So I have not had anybody complaining. But I've said when it comes to principal secretaries, I've said that any qualified Kenyan, because the moment you now politicize the civil service, you have ruined the country further. Yes. So they cannot say principal secretaries tupatie ODM, principal secretary tupatie Jubilee, principal secretary tupatie UDA. Those are qualified, the ones who qualify, and you guys in parliament must really blow it out, blow it out of proportion. Because hapa nataka sema, oh, Raila atapatiwa ma principal secretaries yu wangapi na nani namna hiyo. So that's the only thing. Lakini mawaziri wachukue. And we are saying anybody joining Kenya Kwanza now in the hope, because wengine wanasema after six, kabla 1, 6 months to the election tutatoka huko tusimame, watapelekwa the same route na Ruto, si namna hiyo? Because you cannot have your cake and have it. Therefore, I'm just giving you a kionjo. I've also said today that we are going to form.
Ni wazi kana kwamba kiti kile cha urais mwaka wa 2027 basi huenda kina upinzani mkubwa zaidi na zaidi. Ukikumbuka vizuri, kuna Kalonzo Musyoka, kuna Matiang'i, kuna watu kama Omtatah, Rigathi Gachagua na wengineo akina Morara Kebaso ambao wamejitahidi zaidi na zaidi kuonekana kuweza kukinyakua kiti kile cha urais. Basi ni wazi Kenya ambapo wakati ukikumbuka hivi juzi Rais Ruto pia naye ameonekana kuweza kujituma zaidi na zaidi na kusema kana kwamba pia naye yuko gangari mwaka wa 2027 hatakubali mtu yoyote kuweza kuchukua kiti kile na amejiandaa vile inavyofaa. Basi ni wazi Kenya ni miaka 2 zimebakia tuweze kuingia kwenye siasa. Ukikumbuka kuna Raila Amolo Odinga ambaye anaonekana akiwa upande wa AU, ambapo kuna fununu zinasema kana kwamba huenda ataanguka atarudi humu Kenya. Haya ndio maneno Rigathi ameweza kuyasema.
Sisi hatuendage pahali ya kuanguka. Hatuko. Pahali utasikia sisi tuko ndio itashinda. Sasa kama tutakuwa na nyinyi mtakuwa washindi. Mnataka tukue pamoja? Mnataka tukue pamoja? Sisi pahali tunakuanga all the time. The winning team, we are always there. So, since sasa tumesikizana tukue pamoja, we are the winning team. Lakini lazima mfanye yenu. Muko na kibarua kidogo. Nataka muongeze registration of voters. Muongeze registration of voters. Na siku pia ya kupiga kura ikifika, mkuwe kama sisi tunapigaga 98, 99%. Na hiyo hesabu tumepiga vizuri na akina Kalonzo na Wamalwa na wengine, tumepiga hiyo, tumepiga kwa meza. Lakini hii ya meza bado tunapiga sasa pale kwa meza. Kwa meza tunaona inaingiana, lakini tunabakisha to translate the theory into practical. Mtajiandikisha? Mtajiandikisha? Na nyinyi msikuje watu ya kudanganywa dakika ya mwisho na wale wamezoea kudanganya nyinyi. Sasa mmepata new partners.
Na sisi tuko na historia ya kuwa watu straightforward. Sisi tulimwambia Ruto tutampatia kuwe rais. Tulimpatia hatukumpatia? Tulimpatia hatukumpatia? Si ametuonesha madharau? Sasa tukimuondokea anaweza laumu sisi? Hawezi. Sisi tulikuwa tuko tayari kutembea na yeye, ametuonesha madharau. Sasa sisi tumesema, mimi nimeambiwa na watu tafuta marafiki. Tumekaa na Kalonzo, tumekaa na wengine, tutafute marafiki, tutafute marafiki na mambo itakuwa sawa. Mnataka tutembee pamoja? Eh? Na vile Wamuchomba amesema pia tuoane. Kwani iko makosa gani? Wasichana wenu tuoe kwetu na nyinyi mchukue wasichana wetu. Kwanza wale mnapenda biashara, mchukue wasichana kwetu wakuja waoneshe nyinyi biashara. Wachungie nyinyi mali na kumuonesha njia ya kutafuta mali. Nikimalizia niseme, nauliza viongozi wetu wa serikali, tafadhalini, hii maneno ya kutukana Wakenya na kuwakemea na kugombanisha hawa, hakuna haja. Kama ni chanjo ya ng'ombe, kuja eleza mkulima, si ng'ombe ni yake, ongelesha yeye polepole, hii chanjo inaweza saidia na njia hii na hii na hii, unataka ama hutaki? Aseme anataka ama hataki. Hakuna haja ya kutukana wafugaji, hakuna haja ya kutukana watu ya Kenya, hakuna haja ya makasiriko na hasira mingi. Ongelesha Wakenya tu polepole kwa heshima, kwa sababu kiongozi ni mtu ya kuajiriwa kazi na Wakenya. Kuna haja ya kuwagombanisha Wakenya na fujo mingi. Umeona hata wabunge huko natukana kiongozi kama Kalonzo Musyoka, mbunge tu anasimama na kumtukana, kumkosea heshima, na ni kiongozi ambaye ako na wafuasi wengi, ni kiongozi ambaye ni shupavu, ameongoza miaka mingi kwa Kenya, unamkosea heshima. Kiburi imejaa kwa kichwa, mumefura kichwa kwa kuiba mali ya Wakenya. Si wamefura kichwa? Wamefura kichwa. Sasa hao walikuwa wanapanga Christmas, wananunua mbuzi ya kwenda Christmas. Nyinyi kuna Christmas mmepanga? Sasa iko haja gani ya kwenda kutukana watu, kukosea watu heshima, kuwagombanisha, kuwapigia kelele? Tuheshimu Wakenya, kwa sababu hata kama hawana mali, hata kama wako na shida, heshima tu ni ya maana. Hata hao watu maskini wako na heshima yao. Hata kama mtu ni maskini, si umuheshimu tu na umaskini wake. Hiyo tu ndio tunaomba. Ingine tumeona saa ile watu napanga kwenda Christmas, watu ya serikali waende wafurahie Christmas, wamenunua mambuzi na nini, wamebomolea maskini manyumba, watakaa nje wakati ya Christmas. Hii maneno ya kubomolea maskini manyumba yao, tumeona pale Nairobi akina mama wanalia, hawana pahali.